Rais William Ruto ametangaza kuwa serikali ya Kenya itakomesha mahitaji ya visa kwa wageni wanaozuru nchini Kenya kote duniani kuanzia Januari mwaka wa 2024. Rais Ruto aliyesema hayo wakati wa sherehe za miaka 60 za Jamhuri katika bustani la Uhuru jijini Nairobi.
Beginning January 2024, Kenya will be a visa-free country. It shall no longer be necessary for any person from any corner of the globe to carry the burden of applying for a visa to come to Kenya. To echo the call of the Turkana people to the world, Tobong'u Lore, a simple message to humanity, welcome home. This is why the government of Kenya has abolished the requirement of visas for all visitors. To implement this new policy, we have developed a digital platform to ensure that all travelers to Kenya are identified in advance on an electronic platform. Consequently, all travelers will obtain electronic travel authorization as they come to Kenya.
Ruto alidokeza kuwa ukomeshaji wa mahitaji ya visa utafungua mipaka na kuchochea maendeleo ya kijamii na kiuchumi nchini Kenya. Aidha, alisema ili kutekeleza sera hii mpya, mfumo wa kidijitali umetengenezwa ili kuhakikisha kuwa wasafiri wote wanaozuru Kenya wanatambuliwa mapema kwenye jukwaa la kielektroniki. Kenya kwa sasa ni nchi ya pili barani Afrika kufungua mipaka yake baada ya Rwanda kutangaza safari za bure kwa Waafrika wote.